Bia unazokunywa sasa hivi au haunywi. Kitakuwa ni kipimo cha wewe unauza huo mkaa unaouza sasa hivi au hauuzi. Kitakuwa ni kipimo cha wewe hiyo miamala ya M-Pesa inaenda au haiendi. Ndio maana kwenye Biblia nakwambia hautanunua wala kuuza usipokuwa na chapa ya mnyama. Ambapo kwenye corona ile tunaita ilikuwa ni kama test run. Wanajaribu kuona wewe utapokea vipi alama ya mnyama. Unaona?
Kuangalia response.
Tunaita ni problem reaction solution. Wazungu wanakwambia hivyo. Au ukienda kusoma watu wanaoelewa wanakwambia hiyo inaitwa ni the Hegelian dialect. Unaona?
Mm.
Ambayo the Hegelian dialect hiyo inaenda mpaka kwenye demokrasia. Demokrasia hiyo ni the Hegelian dialect. Wanakuletea vyama viwili, wanakuambia uchague chama kimoja, lakini vyama vyote viwili viko sawa. Kwa mfano ukienda kwa huyu mzee aliyefariki anaitwa Mrema na TLP. Unaona? Kipindi cha Nyerere wakati watu wanadai vyama vingi, Nyerere akamwambia tu wewe Mrema, wewe toka CCM nenda kaanzishe chama. Unaona? Hiyo ndio inaitwa the Hegelian dialect. Na watu wakadhani kwamba Mrema ndio mpinzani mkuu. Nyerere alipoona watu wanalalamika zaidi akamleta Lipumba. Ambapo yule Lipumba ni mwana CCM wa kufa na kupona. Hiyo ndio tunaita the Hegelian dialect. Au tunaita ni problem reaction solution. Kwa mfano kama Marekani kuna Democrat, kuna Republican. Wote wale ni kitu kimoja. Ukienda tena zaidi kuna capitalism na communism. Unaenda sijui mwanzilishi wa communism wanakuambia ni wakina Karl Marx. Wako na communism na lile jamaa la revolution inaitwa nini? Ni Darwin. Unaona? Waanzilishi wanakuambia waanzilishi wa communism wa mtu alikuwa anafuga nywele nyingi ananyoa. Yote hayo ni the same thing.
Walikuwa wanyoi ndevu wale jamaa.
Unaona?
Ah.
Hiyo inaitwa ni the Hegelian dialect. Kwa mfano kama sasa hivi ukienda kwenye vita ya Ukraine kuna Mrusi alafu kuna Amerika. Lakini Warusi na watu wa Amerika wote wana same the same purpose. Au unakuta kuna watu wanafikiria kwamba Joe Biden na Putin kwamba ni maadui. Unaona, hiyo ndio ukienda kwenye utawala wa Rumi wanakuwa wanakuambia hiyo ni bread and circus au tunasema the Hegelian dialect. Unaona? Unawapa watu kitu cha kudiscuss. Kwa mfano kama hawa wanaoenda vioni hakuna kitu wanaenda kujifunza huko. Unaona? Wanaenda kufundishwa kuwa watumwa. Unaona? Unaenda kusave the system. Hawakupi muda wa kufikiria wewe kama mwanaume. Wanakucondition. Kwa mfano kama ukienda kusoma coordination. Ukienda kusoma coordination, nadhani kila mtu kasoma coordination yako. Kuna yule jamaa anaitwa Pavlov alikuwa na mbwa wake. Unaona? Alikuwa anamtrain mbwa wake. Na ndivyo maelite wanavyofanya. Hivi uliwaona wale waliopita hapo mwanzo? Walikuwa wamevaa magauni marefu kabisa na alafu nyuma kuna jamaa linamkatikia. Sasa mimi nikitaka niulize hivi hawa sio watu wa dini kweli hao? Inaweza kwani walikuwa ni watu wa dini brother. Watu wamechanganyikiwa bro. Yaani unaweza kujiona wewe ni chizi. Lakini ukakutana na watu ambao wamepinda kuzidi wewe. Unaona kama hizi. Hiyo ni bread and circus. Wanakuletea mziki, wanakuletea shule, wanakuletea mabitcoin, unakuwa una trade, wanakuletea mavitu mbalimbali, wanakuletea wanawake, wanakuletea kila kitu.
Unajisahau.
Unajisahau, unakuwa preoccupied. Hawakupi muda wa kufikiria. Wanakufanya unastaafu ukiwa na miaka 60. Mwanaume anatakiwa ustaafu ukiwa na miaka 30, miaka 60 ya nini? Na kuna namna ili wewe uweze kustaafu ukiwa na miaka 30, unatakiwa uwe na resources. Wewe utastaafuje una miaka 30 na una pesa za makaratasi ambazo kadri muda unavyokuwa 10,000 inapungua thamani.
Na ndio maana hawa jamaa ambao wanapokea pensheni hawa serikali inawaibia. Kwa hiyo serikali inakufanyisha kazi kama mtumwa, alafu baadaye inakupa pensheni. Ile pensheni yule ni wizi. Wewe uliyepewa pensheni, hivyo vihela vyako vichache umeibiwa ukilinganisha na kazi ambayo ulikuwa unafanya. Au ile mambo ya kupokea mshahara mwisho wa mwezi, huo nao ni wizi. Kwenye Biblia hiyo haipo. Au mambo ya kulipa kodi, hautakiwi ulipe kodi. Nasema hatupo kukufundisha hapo uende kinyume na serikali yako, lakini kulingana na Biblia hautakiwi ulipe kodi, wala hautakiwi kulipa mshahara mwisho wa mwezi, wala hautakiwi kupewa pensheni baada ya miaka 60. Unaona? Kulingana na Biblia pensheni yako unatakiwa upewe baada ya miaka 7 ya kufanya kazi. Kulingana na Biblia ujira wako unatakiwa upewe jioni unapomaliza kufanya kazi. Kulingana na Biblia hautakiwi kulipa, unalipa kodi ili iweje? Alafu vile vile kulingana na Biblia hakutakiwi kuwe na ombaomba katika mtaa. Lakini Esau amekuja akakwambia kwamba Biblia Agano la Kale limepitwa na wakati. Wewe unawezaje kutawala unaweza kutawala jamii ya watu bila kuwa na standard? Kila mtu anaamua, wala mimi leo naangalia mashariki, mwingine anaamka anaambia mimi naangalia magharibi. Unaona? Ndio maana sasa hivi mtoto wako akifikisha miaka 18 anaweza akaamua kuwa shoga na hakuna kitu chochote unaweza kufanya. Hiyo ndio democracy. Hakuna standard. Kwa hiyo tuendelee hapo kwenye nani 19.
Zaburi 19:4. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
Kuna ile point ambayo alikuwa anasema hakuna lugha ambayo maneno yao hayajafika.
Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani.
Hiyo ilikuwa inaenda kwenye internet, hasa hasa YouTube. Unapoingia YouTube pale ukiwa na kompyuta yako, ukienda pale kwenye setting, pale kwenye setting huwa kunakuwa na auto translation. Kwa mfano mtu anaongea Kiingereza, wewe una auto translate kwenye Kiswahili. Mtu anaongea labda mtu anahubiri anaongea Mandarin. Mtu anaongea Mandarin yake, wewe una auto translate pale YouTube. Au mtu anaongea kilugha chao cha wapi huko, una auto translate pale. Ndio ilikuwa inamaanisha hivyo. Tuendelee.
Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu.
Hata miisho ya ulimwengu ambayo alikimaanisha ni Amerika. Au Biblia inakwambia the innermost part.
Katika hizo ameliwekea jua hema. Mstari wa 5, kama bwana harusi akitoka chumbani mwake, la furahi kama mtu aliye hodari mwenda mbio katika njia zake. Kutoka kwake la utoka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata misho yake, wala kwa hali yake hakuna kitu kilichositirika.
Kwa hiyo ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza anakwambia hiyo ni kama circuit. Ndio maana internet inaitwa the World Wide Web, WWW. Ili uweze kuoperate internet lazima uwe na tunaita na satellite. Hizo satellite wanazorusha wazungu zina orbit around the earth. Unaona, ili uweze kuifikisha satellite kwenye anga unatumia kitu kinaitwa rocket launcher. Una launch rocket yako kwenda kwenye outer orbit, ambayo hiyo outer orbit ya dunia ina cycle, outer orbit ya dunia ambayo hiyo rocket yako itakuwa inazunguka dunia. Hiyo ndio circuit. Unaona? Hiyo ndio maana ya web. Unaposema web unamaanisha ni kama vile utando wa buibui. Inaitwa the World Wide Web. Ni circuit, ni kama vile jua linavyozunguka dunia. Sio kama Esau anapokuambia kwamba dunia inazunguka jua, inazungukaje dunia? Unajua wala uongo mwingine wala. Yaani wewe kabisa watu unajua kama hivyo. Wewe tu hujakaa ukalizi ni kwamba mbona kama yani kama dunia inazunguka lakini wewe huoni. Kaya dunia.
Wakati kila siku tunaona jua linatoka huku.
Limeenda.
Hivi hata kaka kamoja akasema bwana nini? Acheni upumbavu bwana. Yeah? Kwa hiyo pale wanakutrain ukiwa bado mdogo. Unakachukua katoto unakapeleka chekechea. Unakaweka chekechea pale, kale kanaanza kulishwa upumbavu. Ndio maana ya seminari. Maana ya shule za seminari ilikuwa ni kuwashawishi Wayahudi ambao ni babu zenu ambao walikuwa wamekataa kuconvert kwenda kwenye Christianity. Kwa hiyo walikuwa wanaenda wanawanyang'anya watoto. Watoto wale, ile ilikuwa kwa nini inaitwa kwa the Spanish Inquisition, ambayo hiyo nayo ni historia ya Ukristo. Watu wanakuambia kwamba sijui Uislamu ulianza na jihadi. Unaona? Watu wanakuambia kwamba Uislamu bwana ni dini ya wakorofi, ulianza na jihadi na kuuana, na Ukristo nao ulianza na jihadi. Unaona, ilikuwa inaitwa the Spanish Inquisition, ambapo walikuwa wanawalazimisha watu kuwa Wakristo. Hata kipindi mwanzoni upapa unaanza, wapapa walikuwa na sheria, wanachukua sheria mkononi. Wakiona wewe unaenda kinyume na kanisa wanakuja kukuua. Unaona? Ndio maana kuna masainti wengi sana wameuawa. Na wale masainti walikuwa ni wana wa Israeli. Kwa hiyo kwa Spanish Inquisition hiyo ilikuwa ni baada ya wana wa Israeli kuanguka Europe, ambapo Europe ilitawaliwa na watu weusi kwa miaka 1000. Baada ya wana wa Israeli kuanguka Europe, ambayo inaitwa kipindi cha the Dark Ages, katokea kitu kinaitwa the Renaissance period. Hao wanasema kuzaliwa upya kwa utawala wa Rumi. Unaona? Kwa hiyo wakati Ukristo unakuja unapamba moto Ulaya Magharibi, kulikuwa kuna kitu kinaitwa the Spanish Inquisition. The Spanish Inquisition ni kama vile jihad ya Wakristo. Kwa hiyo Wakristo pia nao walibeba upanga kwenda kusambaza Ukristo. Sasa wakawa wanaona kwamba wakinijia mimi mtu mzima siwezi nikakubaliana nao. Kwa hiyo wanamchukua yule mtoto, wanampeleka huko, wanaenda kumfundisha upumbavu wao. Ndio seminari zilipotokea hapo. Ndio maana siku hizi na mashoga wengi wanatokea kwenye shule za seminari. Na wala hata sio siri. Mashoga wengi unaoona mtaani wametoka kwenye shule za seminari. Hiyo sio siri. Kwa sababu huko ndio uovu. Wanakufundisha kuwa mpumbavu, wanakufundisha kuwa mjinga. Wanakufundisha kutokufikiri. Wanakufundisha umagharibi. Unaona? Nenda kwenye kitabu cha Habakuki 2:5. Wanakufundisha kuwa mjinga. Wanakupa mvinyo. Au kuna ule mstari unasema a strong drink, kwamba ole wake yule mtu anayempa jirani yake mvinyo. Alafu anakaa pembeni anaanza kumchunguza bwana. Huyo ndo Esau huyo. Esau anakaa pembeni kwamba unajua ile ule msemo wanaosema kwamba mwanangu wewe umefanya hii dhambi hata shetani anashangaa.
Jamaa limelewa.
Hilo ndio Esau sasa. Mpaka Esau linashangaa. Mbona kama Esau aliwafundisha wana wa Israeli kuwa wahuni, lakini wana wa Israeli sasa hivi wanavalia suruali huko. Kwa nini mpaka Esau anasema bwana? Esau anasema bwana mimi
Yaani ndio aliwafundisha ushoga. Wenyewe ndio wamekuwa mashoga mpaka Esau mwenyewe.
mpaka Esau anasema Hiyo ndio ile anasema kama unafanya dhambi mpaka shetani anakaa pembeni anaangalia so nini tena hiki? Hiyo ilikuwa inaenda kwa Esau kwa sababu Esau ndio shetani. Hilo neno shetani kwa Kiebrania linamaanisha shaitani, ambayo inamaanisha kinyume na Mungu. Ndio maana Yesu alimwambia Peter, toka mbele yangu wewe shetani. Unaona? Twende hapo soma.
Hii ni Habakuki 2 mstari wa 5. Naam, pamoja na hayo divai ni mchumi mdanganyifu.
Anakuambia kwamba divai ni mchumi mdanganyifu. Hii divai inayoongelewa hapa sio divai ambayo unakunywa baa. Hii divai inayoongelewa hapa ni mafundisho. Unaenda kufundishwa huko seminari, unaenda kufundishwa huko kanisani. Unaambiwa ujinga. Wanaanza kuambia kwamba hutakiwi kutengana na mke wako hata nini kitokee. Huo ni ujinga. Umeona? Kwa hiyo ina maana mimi nikikukuta umelala kwenye kitanda changu na mwanaume mwingine itakiwa nikuache tu. Tena kwanza mwanaume alikuta umelala na mke wako akakuua, hiyo sio dhambi. Hiyo ni according to the law. Wazungu wanakuambia the Bible condones that. Kwa Kiingereza. Unaona?
Kuna tofauti kati ya murder and killing. Hivyo ni vitu tofauti. Hiyo unapoenda kumurder una premeditate kama mimi nataka nimuue huyu jamaa.
Unamwekea na mitego.
Hapo ndio sheria inapoanza sasa kuingia. Hapo ndipo maarifa inapoanza kugusana. Unaona? Lakini kukill ile pale inaweza katoka kwamba anakuambia kwamba kwa sababu Biblia inakwambia jealous is a rage of man. Ndio maana unapomkuta mtu na mke wako, yani pale unakuwa na nguvu kama simba. Hiyo ndio nasema jealous is a rage of man. Hiyo ina implication. Unaona? Unapoambiwa kwamba jealous is a rage of man, anakuambia kwamba sijui tusemeje. Anakuambia kwamba sisi tukompare kwa Kiswahili mtu.
Tuangalie
Anakuambia kwamba jealous is a rage of man. Na ndio maana Yahawashi atakapokuja kuliokoa kanisa, kwa sababu ukienda kusoma kwenye kitabu cha Hosea, Biblia inakwambia taifa la Israeli ni mke wa Mungu. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza, Biblia inakwambia I espoused you to a single husband. Alikuwa anaongea na wana wa Israeli kwamba Mungu alikuwa anawachukulia wana wa Israeli kama mke wake, lakini wana wa Israeli wakageuka wakaanza kuwa na mabwana wengi.
neno jira kwa
Mimi nadhani hiyo itakuwa kwenye Proverb somewhere. Unaona? Kwa hiyo taifa la Israeli wakaanza kuabudu miungu mingine, kwa hiyo wakaanza kufanya uasherati. Ndio maana Mungu akawatupa kwenye laana za sheria. Ndio maana wewe unaishi maisha magumu kwa sababu babu zenu walizikataa sheria, wakaanza kuabudu miungu mingine. Ikafika sehemu wakawa wanawaambia, wanawashika midomo manabii, wanawaambia usituambie kwamba Mungu alitutoa Misri, sema kwamba bahari ndio alitutoa Misri.
hapa, sijui kama itakuwa ime nini.
Wewe andika leji, ukiandika leji itakuja.
Nimeliona
Haiendani lakini.
unaona,
Kwa hiyo sasa hiyo inakwambia kwamba jila, kama unavyoona mwanaume anapomfumania mke wake anapokuwa na ile hasira, hivyo ndio Yahawashi atakapokuja. Kwa sababu wana wa Israeli wamekuwa wakifanya uasherati na mataifa mbalimbali. Wana wa Israeli ndio watu ambao wanaabudu kila muungu wa kila taifa hapa duniani. Kwa hiyo Yahawashi atakapokuja atakuja na ile hasira kama vile wewe unapomfumania mke wako. Hiyo ndio maana ya jealous is a rage of man.
nakwambia, maana wivu ni ghadhabu ya mtu.
Unaona, anakuambia kwamba wivu ni ghadhabu ya mtu. Kwa hiyo na mnayemuita Yesu Kristo atakapokuja atakuja na ghadhabu ya mtu kama vile anafumania mke wake. Unaona? Atakuja kama vile anaenda kufumania, kwamba anakutoa anaenda anafumania. Hapo sasa tunakuja kwenye implication of the law. Ndio maana nakwambia wewe huwezi ukawa deep kwenye Biblia bila kujua sheria. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Hauwezi ukawa deep kwenye mafundisho yoyote ya Biblia bila kujua sheria. Ndio maana watu wengi wao wanajiuliza kwa nini Mungu hakumuua shetani akamtuma mwanawe wa pekee. Kwa nini asingemuua tu shetani akamalizana huko kwa mbinguni? Hapana, unatakiwa uelewe sheria. Kwanza unatakiwa uelewe shetani hakugombana na Mungu, hicho ni kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, unatakiwa uelewe kwamba Yesu kama mzaliwa wa kwanza wa taifa la Israeli alikuwa na responsibility ya kuwaokoa wenzake. Hiyo inaitwa the responsibility of the first son, kwamba mzaliwa wa kwanza ana jukumu la kwenda kuwaokoa wenzao kutoka utumwani. Ukienda kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:68, Biblia inakwambia Mungu atawapeleka utumwani kwa njia ya meli, mkiwa mmefungwa minyororo ya chuma shingoni na hakuna mtu atakayewaokoa. Lakini sisi tupo kukwambia hapa, Yahawashi atatuokoa. Yahawa Bahashem Yahawashi atatuokoa. Biblia inakwambia mtaenda utumwani, hakuna mtu atakayewaokoa huko. Hakuna Mchina amesimama akasema kwamba we bwana Marekani uliwaonea sana watu weusi. Hakuna Mrusi amesimama pamoja na makombora yake akaanza kumwambia Marekani kwamba bwana unahitaji kulipa kwa sababu ya utumwa. Kwa sababu matatizo yote yanayoendelea Afrika sasa hivi ni kwa sababu ya utumwa.
Wazungu wanakuambia we are a victim of rape, robbery and murder. Mtu mwingine atakwambia sasa hivi bwana, tuko tunaishi maisha yashaendelea. Wakati hapa juzi Italy walikuwa wanaomba walipwe na Wajerumani. Kwa sababu kwenye vita ya pili ya dunia Hitler alienda kuvamia nani, kuvamia Italy. Kwa hiyo wanaomba kitu kinaitwa reparation. Lakini ushawahi kusikia mtu yoyote anasimama anasema kwamba watu weusi wapewe reparation? Hapana. Kwa hiyo atakaye kuja kutujibu anaitwa Yahushua. Endelea kusoma hapo.
Tunarudi kwenye Habakuki 2:5. Naam, pamoja na hayo, divai ni mchumi mdanganyifu,
Anakwambia divai ni mchumi mdanganyifu,
mtu wa kiburi asiyekaa nyumbani mwake,
Mtu wa kiburi asiyekaa nyumbani mwake. Huyo alikuwa anaongelewa hapa ni Esau, au mnaoita wazungu. Wewe leo mzungu utamkuta yuko Korea Kusini, au unaweza ukamkuta mzungu yuko huko Amerika ya Kusini, yuko kwenye mamilima, yuko na kakamera kake. Yuko Amazon, yuko na kakamera kake ameshikilia hivi. Huyo ndio asiyekaa nyumbani,
huongeza tamaa yake kama kuzimu,
Huongeza tamaa yake kama kuzimu. Hii ilikuwa inaenda kwenye colonialism. Kwa hiyo ile scramble for the partition of Africa ilikuwa imetabiriwa kwenye Biblia. Wazungu wanakuambia kwamba wapumbavu wachache walikutana Berlin, wakawa wanagawana Afrika, wanakata kama keki. Unaona?
Bwana wewe utachukua hiki
Ndio maana mpaka sasa hivi kuna kitu kinaitwa the Commonwealth of Britain. Wanakuambia the Commonwealth of kitu fulani. Na ndio maana marais wenu waliokuwa kwenye the Commonwealth ya Great Britain, wakati malkia wa Uingereza alipokufa wote walienda wamepakiwa kwenye kabasi kama nani. Marais wote wa East Africa walienda kwenye msiba wa malkia wa Uingereza. Yeah. Watu wanakuambia kwamba tunaishi kwenye karne ya 21 hakuna utumwa. Utumwa upo. Ndio maana marais wenu walienda wamepakiwa kwenye kabasi walipokuwa wanaenda kwenye nini? Kwenye mazishi ya malkia wa Uingereza wamepakiwa kwenye kabasi, mwingine amekaa. Huo ni utumwa. Wewe unaona rais wa Marekani alikuja amepakiwa kwenye kabasi. Alikuja na msafara wake na magari mengi. Alikuja na Mercedes Benz. Unaona ile gari ya rais wa Marekani inaitwa The Beast. Unaona? Aliingia nayo pale kwa sababu yeye anakwambia we are a strong nation. Lakini wengine hao watumwa wakaja kwenye kabasi. Kwa hiyo mtu anayekwambia utumwa umeisha, huyo ni mwongo. Ndio maana watu weusi hatuna mtu wa kutuongelea kwenye UN. Ushawahi kuona mtu amesimama kwenye UN, mtu mweusi anaongea? Watasema yule nani yule aliyekuwa ni mama yule alienda sijui akawa nani kwenye UN.
au Asha-Rose Migiro.
Asha. Umemkumbuka? Ilikuwa ni swali hilo lazima uletewe. Asha Rose Migiro. Asha Rose Migiro mkosa. Lazima swali lazima kaje Asha Rose Migiro. Unaona? Ndio maana sasa hivi kwenye kugombea, unaona, wazungu tena wanajiandaa kuikata dunia kama chapati. Kwenye vita ya Ukraine huko, huoni mtu mweusi, huoni wa Nigeria wametuma majeshi huko. Kwamba ila hapa ni jeshi la Nigeria au kwamba hizi hapa ni kamikaze drone kutoka Nigeria. Hapana. Sababu hii dunia anayetawala ni Esau. Unaona? Warusi wanaweza wakaamua waivamie Tanzania hapa sasa hivi, hakuna mtu atasema chochote. Ndio maana hujawahi kuona jeshi la Nigeria au jeshi la Mali limetuma majeshi yake kwenda huko na nani, kwenda huko Ukraine. Kwa sababu sisi bado tunatawaliwa. Au watu wanauita ni ukoloni mamboleo. Ya tuendelee.
huongeza tamaa yake kama kuzimu,
Anakwambia uongeza tamaa yake kama kuzimu,
naye huwa kama mauti, hawezi kushibishwa, bali hujikusanyia mataifa yote, kujiwekea kabila zote chungu chungu.
Watu wanakuambia mchanga hautosheki. Hakuna siku imefika sehemu ardhi zinasema mimi sipokei maiti. Hapana, huyo ndo Esau.
Kipindi cha ukoloni alipoikata Afrika kama chapati, hiyo haikutosheka. Alafu kwanza utumwa haukufutwa. Kwa sababu the abolition of slave trade, walikuja na approach mpya. Waliona nguvu hazizai matunda, wakaja na approach mpya ya ukoloni mamboleo. Alafu siku hizo wana kitu kinaitwa debt trap, wanakutrap na madeni, alafu unaanza kuwatumikia. Kwa mfano kama sasa hivi nchi za Afrika nyingi zinadaiwa, sijui mara IMF, mara World Bank, mara Marekani anakudai, mara Britain anakudai. Kwa hiyo huo ni utumwa bado. Biblia inakwambia anayekulisha huyo ndio bwana wako. Unaona? Na ndio maana nchi nyingi ambazo zimeendelea sasa hivi, kwa mfano kama China, kama yule mpumbavu anaitwa Nikki wa Pili alikuwa anaongelea, anakwambia kwamba miaka 60 iliyopita sisi na China tulikuwa sawa. Nani amekwambia wewe na China ulikuwa sawa miaka 60 iliyopita? Eh? Anakwambia kwamba uchumi wetu sisi na China miaka 60 iliyopita ulikuwa uko sawa. Hapana. Kwa sababu wa China walikuwa na infrastructure nyingi. Sisi sasa hivi tunatengeneza madaraja sasa hivi. Juzi Trump sasa hivi Trump ametupa kikao cha sherehe kwenda kuzindua daraja la Wami.
Kuzindua la mto Wami.
Wakati wa China kabla hata ya mkoloni hajaenda kule alikuwa na madaraja marefu yale ya mbao. Inakuonyesha hii ilikuwa ni industrial society. Kitu ambacho kinakufanya wewe uwe na true independence, unatakiwa uwe na industry. Anakwambia the industry capacity ya kuweza kukutosheleza wewe. Unaona? Hiyo ndio tunaita that's the true independence. Au unasema the true sovereignty. Kwa mfano kama nchi ya Tanzania, sisi tuko huru kwenye makaratasi. Ndio maana wewe unadhani Nyerere alienda kupigania uhuru wapi? Wazungu ndio walimuita, bwana wewe tunakuona unafaa kuongoza, ndio tukupe uhuru. Kwenye makaratasi wakampa uhuru pale. Kitu ambacho watu hawataki kuelewa. Unaona? Kwa mfano wa China, kilichowafanya wa China waendelee ni yule jamaa anaitwa Mao Zedong. Unaona? Ambaye Mao Zedong ndio kama baba wa taifa wa China. Aliifanya China ikawa na industrial capacity ya kuweza kuwasustain wa China. Wa China sasa hivi wanaweza kutengeneza kitu wanachokitaka wao, wanaweza kutengeneza fighter jet, wanaweza kutengeneza nini. Na hiyo inarudi kwenye chakula au unasema commerce. Wewe kwa nini unafikiria Marekani ni superpower ambayo kwenye Biblia inaitwa the land of the traffic? Au kwa nini wewe unafikiria Kanani zamani ilikuwa ni nchi kubwa? Au kwa nini unafikiria Kanani ilikuwa ni nchi ya maziwa na asali? Kwa sababu unapenda kuimba sana nchi ya maziwa na asali. Kwa sababu Kanani kipindi hicho walikuwa wana
Hapa.
msaada. Hatuna pesa sisi vijana. Tulikuwa tunahubiri Injili. Tulikuwa tunahubiri Injili, hatuna pesa. Unaona? Kwa hiyo ukienda zamani Kanani, wale jamaa kwa nini Kanani ilikuwa inaitwa nchi ya maziwa na asali? Huyu jamaa nawe. Kwa nini Kanani ilikuwa inaitwa nchi ya maziwa na asali? Kwa sababu walikuwa wana control tunaita the Great Sea. Na ukija kwenye modern history walikuwa wanakuambia kwamba the sun never set, kwamba jua halizami kwenye the British Empire. Kwa sababu Britain ilikuwa ina control the Great Sea. Ukiwa una control the Great Sea, wewe unakuwa a manufacturing country, unakuwa industrious. Na ukienda Marekani kipindi cha miaka ya 1940, Marekani kipindi cha miaka 1950, Marekani kipindi cha miaka hapo 1950, Walikuwa wanajiita the manufacturing country. Hapo ndipo Marekani ilipokuwa kwenye peak. Watu watoto wa maleva walikuwa wanatoka Haiti kule, wanakuambia tunaenda Marekani kwa sababu tumesikia Marekani. Ni hatari.
Nenda kwenye msiba.
Mtu amekufa. Ka judgment kama tembea. Unaona maleva walikuwa wanatoka Haiti. Wanakuambia kama tumesikia bwana Marekani kule kuna.